Kapteni Ibrahim Traoré, rais wa mpito wa Burkina Faso, ameibuka kuwa kiongozi maarufu barani Afrika, akivutia upendo na heshima kubwa kutoka kwa Afrika wa matabaka mbalimbali. Umaarufu wake hauko tu ndani ya taifa lake la Burkina Faso, bali pia umekita mizizi katika mataifa mengi ya Afrika yanayoshiriki changamoto za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Wiki hii bila shaka umeshuhudia video na picha zake nyingi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania, ambapo ndiye kiongozi waliyetarajia zaidi kumuona kwenye mkutano wa nishati jijini Dar es Salaam, pengine kuliko kiongozi yeyote wa hapa Afrika. Upendo huu kwa Traoré haujatokea kwa bahati nasibu. Unatokana na msimamo wake wa wazi, uongozi wa kizalendo na matendo yanayoonyesha dhamira ya kweli ya ukombozi wa Afrika dhidi ya ukoloni mamboleo. Katika makala hii ninakuletea sababu kuu 7 zinazoeleza kwa nini Waafrika wanampenda sana Ibrahim Traoré na jinsi alivyokuwa alama ya matumaini kwa kizazi kipya cha Waafrika wanaotamani uhuru wa kweli wa bara lao. 1. Msimamo mkali dhidi ya ukoloni mamboleo. Moja ya sababu kubwa inayomfanya Ibrahim Traoré kupendwa ni msimamo wake thabiti dhidi ya ukoloni mamboleo. Traoré ameonyesha hadharani kuwa hataki Burkina Faso iendelee kuwa chini ya udhibiti wa mataifa ya kigeni, hususan mataifa ya magharibi ambayo yamekuwa yakitumia rasilimali za Afrika kwa faida yao. Kwa mfano, aliamua kuondoa majeshi ya Ufaransa kutoka Burkina Faso, hatua iliyotafsiriwa kama ukombozi wa kisiasa na kiuchumi wa taifa lake. Hatua hii ilisababisha kufutwa kwa mikataba ya kijeshi iliyodaiwa kuipa Ufaransa mamlaka makubwa ya kiusalama ndani ya nchi hiyo. Waafrika wengi waliona hili ni kama ushindi wa uzalendo dhidi ya ukandamizaji wa kibeberu, na hatua hii iliibua wimbi la mshikamano kwa viongozi wengine wa Kiafrika kufikiria uhuru wa kweli wa mataifa yao. 2. Uongozi wa kizalendo na wa kujitolea. Traoré ameonyesha mfano wa kiongozi anayejali maslahi ya watu wake. Hii imeonekana wazi katika namna anavyoshughulikia changamoto za kiusalama na maendeleo nchini Burkina Faso. Licha ya changamoto kubwa za ugaidi ambazo zimeikumba nchi hiyo, Traoré ameonyesha ujasiri wa kusimama pamoja na watu wake mstari wa mbele katika kuhakikisha usalama wa taifa. Kinachowavutia wengi ni kwamba Traoré, tofauti na baadhi ya viongozi wa Afrika wanaoonekana kuishi maisha ya kifahari huku wananchi wao wakikabiliwa na umaskini, anaonekana kuishi maisha ya kawaida yanayoonyesha mshikamano na watu wa kawaida. Picha zake akiwa amevaa sare za kijeshi, mara nyingi akiwa na askari wake katika maeneo ya mapigano, zimekuwa chanzo cha msukumo kwa Waafrika wengi wanaotamani viongozi wanaojitolea kwa dhati kwa ajili ya watu wao. 3. Kuonesha mfano wa kiongozi wa vijana. Ibrahim Traoré ni miongoni mwa viongozi wachache wa Kiafrika wa kizazi kipya. Alipochukua madaraka mwaka 2022 akiwa na umri wa miaka 34, alijipatia sifa kama kiongozi kijana zaidi duniani. Vijana wa Kiafrika ambao ni sehemu kubwa ya idadi ya watu barani humo wanamuona kama mwakilishi wa ndoto zao za mabadiliko na mapinduzi. Vijana wengi barani Afrika wamechoshwa na viongozi wa zamani ambao wamekuwa wakihusishwa na ufisadi, ukandamizaji wa kisiasa na kutekeleza sera zinazowafaidisha wachache. Traoré ameibuka kama mfano wa kiongozi mwenye mawazo mapya, anayeelewa changamoto za kizazi chake na anayejitahidi kuzitatua kwa njia ya haki na uzalendo. 4. Kupigania uhuru wa kiuchumi wa Afrika. Traoré amekuwa sauti ya kutetea uhuru wa kiuchumi wa Afrika, akisisitiza umuhimu wa Afrika kumiliki rasilimali zao. Burkina Faso ni moja ya mataifa yenye utajiri mkubwa wa dhahabu, lakini kwa muda mrefu rasilimali hizi zimekuwa zikifaidisha kampuni za kigeni, huku wananchi wakiwa wanaendelea kuishi katika hali ya umaskini. Katika hotuba zake, Traoré amesisitiza kuwa rasilimali za Afrika zinapaswa kutumiwa kwa manufaa ya Waafrika wenyewe. Amechukua hatua za kuhakikisha kwamba sehemu kubwa ya faida inayotokana na uchimbaji wa dhahabu inabaki nchini Burkina Faso ili kusaidia maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hatua hizi zimewavutia Waafrika wengi ambao wamekuwa wakiona mataifa yao yakitumia rasilimali za asili bila faida ya moja kwa moja kwa watu wa kawaida. Wengi wanamuona Traoré kama kiongozi anayepambana kufanikisha ndoto ya Afrika inayojitegemea kiuchumi. 5. Kutoa matumaini mapya kwa bara la Afrika. Katika kipindi cha miaka mingi, Waafrika wamekuwa wakikabiliwa na changamoto za ukosefu wa uongozi bora. Kesi za ufisadi, ukandamizaji wa kisiasa na utegemezi wa nchi za nje zimekuwa zikikwamisha maendeleo ya mataifa mengi ya Afrika.
Traoré ameibuka kama ishara ya matumaini kwa Waafrika wengi wanaotamani viongozi waadilifu, wenye uzalendo na wanaojali maslahi ya watu wao. Katika mahojiano na hotuba zake, Traoré ametoa ujumbe wa mshikamano kwa mataifa ya Afrika, akisisitiza umuhimu wa umoja wa Afrika ili kupambana na changamoto za pamoja. Kauli zake kama Afrika ina kila kitu inachohitaji ili kujiendeleza zimewapa Waafrika matumaini kwamba bado kuna nafasi ya kuijenga Afrika yenye nguvu na heshima duniani. Sita, msukumo wa kimapinduzi kwa kizazi kipya. Traoré anapendwa kwa sababu amekuwa chanzo cha msukumo kwa kizazi kipya cha Waafrika wanaotamani mabadiliko. Wengi wanamuona kama kiongozi wa mapinduzi anayewakilisha malengo na ndoto za ukombozi wa kweli wa Afrika. Vijana wa Kiafrika wamejitokeza hadharani kumuunga mkono, wakimtaja kama shujaa wa Afrika anayepambana dhidi ya mfumo wa kimataifa unaodhoofisha maendeleo ya bara hili. Kwa mfano, kwenye mitandao ya kijamii, picha na video za Traoré zimeenea kwa kasi, zikimuonesha kama kiongozi mnyenyekevu na mwenye uzalendo wa hali ya juu. Hii imechangia kuimarisha mvuto wake kwa vijana wengi wa Kiafrika ambao wanatamani kuwa sehemu ya mapinduzi ya bara lao. Saba, kushirikiana na mataifa mengine ya Afrika. Traoré pia ameonyesha umuhimu wa mshikamano kati ya mataifa ya Afrika. Ameshirikiana na viongozi wengine wa Kiafrika wanaoshiriki maono yake ya kujenga bara lenye nguvu. Ushirikiano wake na viongozi kama Assimi Goita wa Mali na Mamadi Doumbouya wa Guinea umeonyesha dhamira ya kuunganisha mataifa ya Afrika Magharibi katika kupambana na changamoto za pamoja kama vile ugaidi na ukoloni mamboleo. Kwa Afrika wengi, mshikamano huu ni ishara ya mwanzo mpya wa uongozi wa Kiafrika unaotanguliza maslahi ya bara zima badala ya maslahi binafsi ya mataifa moja moja. Upendo wa Afrika kwa Ibrahim Traoré unatokana na sifa zake za uongozi wa kizalendo, msimamo wake wa kupinga ukoloni mamboleo na juhudi zake za kutetea uhuru wa kiuchumi wa Afrika. Ameonyesha mfano wa kiongozi anayejali watu wake na anayepigania haki za Waafrika kwa vitendo. Katika ulimwengu ambapo Waafrika wengi wamekata tamaa na viongozi wao, Traoré amekuwa ishara ya matumaini na msukumo wa mapinduzi ya kweli ya Afrika. Ikiwa viongozi wengine wa Afrika wataiga mfano wake, basi ndoto ya Afrika yenye nguvu, inayojitegemea na yenye heshima duniani inaweza kuwa kweli. Waafrika wanampenda Ibrahim Traoré kwa sababu anaonyesha kuwa bado inawezekana kuwa na kiongozi wa kizalendo anayesimama kwa ajili ya watu wake na bara lake. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.